Gold Rock Media. Pata habari za kimataifa kwa mengi, tafadhali subscribe. Kura 359 nchini Uingereza zilikuwa zinatarajiwa kuweza kumhukumu waziri wa nchi hiyo ambaye anaitwa Johnson Boris. Lakini basi kwa bahati kubwa sana ambayo alionayo waziri huyu ni kwamba kura 211 mwisho wa siku zilikuja kusapoti kile ambacho yeye amekijenga kama imani katika taifa hilo la Uingereza. Lakini kura 148 hazikuweza kusapoti kitu hicho, lakini aliinuka na ushindi mnono sana, na hatimaye mwisho wa siku watu 148 walilazimishwa kuweza kukubali kile ambacho hakika waziri huyu Johnson Boris aliweza kukitoa kama hoja ambayo inapaswa kuweza kuliendeleza taifa hilo la Uingereza. Labda tuzungumze kitu kimoja katika taifa zima la Uingereza kilichoweza kujiri jana tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022 ni kwamba bunge liliweza kufanya upigaji wa kura kuweza kupinga kile ambacho Boris Johnson, waziri wa nchi hiyo, hasa kwa kile ambacho aliweza kukifanya. Na alichoweza kukitenda ni kwamba wao walishuhudia moja kwa moja akifanya kalamu katika jumba lake ambalo hakika mwisho wa siku ilionekana kwamba ni ubadhilifu wa matumizi ya pesa katika taifa hilo. Na mwisho wa siku alikuja na hoja ya kuweza kupunguza gharama fulani hivi ambazo zinahusika na malezi ya watoto ili kuwasaidia watu wengi sana kuweza kujipatia majumba ambayo hakika wanapaswa kuweza kuyajenga kutokana labda na msaada unaotokana na serikali. Lakini mwisho wa siku ambacho kilikuja kutokea, basi jamaa alijinyakulia kula nyingi sana, 211 kati ya 359 ambazo mwisho wa siku zilikuja kuthibitisha ushindi mkubwa sana. Lakini kazi kubwa sana aliyobaki nayo Boris Johnson ni hii hapa, ni kwamba anaenda sasa kutumia uwanja huu wa kura zake kuweza kushinda mbele ya mawaziri wake waandamizi, kuweza kuwashawishi ili sera yake hii iweze kuonekana kwamba basi ina mashiko na aweze kufanya kazi vizuri katika taifa lake. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni God Rock Media. Asante kwa kuweza kuichagua. Baki na mimi, like, share, subscribe, lakini pia usiache kucomment, watumie marafiki taarifa hizi hapa ili ziweze kubaki katika sehemu ya maisha yao. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri. Gold Rock Media. Pata habari za kimataifa kwa mengi, tafadhali subscribe.